Karibu tena katika dawati letu la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati letu tunaangazia masuala ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika manispaa ya Shinyanga pamoja na maeneo mengine ya pembezoni ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakikabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma hiyo. Ungana nami Benedict Msungu. Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika kijiji cha Mwanubi mkoani Shinyanga waliokuwa wakikabiliana na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama wameanza kuondokana na changamoto hiyo baada ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga kusogeza huduma ya maji katika maeneo yao ya machimbo.
Shida ya maji hapa Mwanubi kwa awali ilikuwa ni shida kubwa sana, maana watu walikuwa wanachotea madualani maji, maji ya kunywa wanachotea madualani, wengine wanaenda hadi Kolandoto, ina maana ilikuwa inachukua mwendo mrefu. Kwa sasa hivi naona afadhali kwa mradi ulivyokuja, watu wanaenda kuchota pale pale maji ya kunywa, maji ya kuoga. Kwa hiyo sasa hivi ujio wa huu mradi umekuwa ni ahueni kwa wakazi wa hapa Mwanubi. Ninachoona watu waongezee labda mabomba yale kwa wasambaze kwa watu, kwenye familia za watu. Maana si ukiangalia bomba ni moja tu liko peke yake, ila watumiaji ni wengi. Unakuta watu wanajaa tangia asubuhi hadi mchana, mtu amekasubiria maji pale. Waongeze mabomba kwenye familia za watu.
Unanunua yanakutosha saizi ya unatumia hata siku mbili tatu, unanunua tena. Hivi ni afadhali. Wanapata karibu, labda waongeze, maana usumbufu mwingi. Unaweza usipumzike, unashinda tu uko juani. Maji maji kila muda.
Changamoto hii ya upatikanaji wa maji haikuwa kwa wakazi wa Mwanubi, hata kijiji cha Bugwandege nao walikuwa wakisafiri umbali wa zaidi ya kilomita 10 kutafuta huduma ya maji safi na salama.
Tunamshukuru Mungu kwa kupata maji, urahisi wa maji. Maji tulikuwa tunafuata mbali, maji ya chumvi.
Wakati bado hatujapata haya maji ya SHUWASA haya, tulikuwa tunatumia maji ya chumvi kabisa, tulikuwa tunafuata mtoni kule chini kule. Lakini kwa sasa hivi changamoto sana hamna, watu wanatumia tu maji hayakati kwa sehemu yetu huku, hawajawahi, wanaweza kata siku moja, lakini sio sana kwa sana sana. Sasa hivi ana siku nyingi hajakata.
Mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria wenye thamani ya zaidi ya milioni 900 umefika katika mji mdogo wa Tinde, huku wakazi zaidi ya 60,000 wakitarajia kunufaika na mradi huo.
Maji yalikuwa yanaathiri kwa sababu akina mama wengi walikuwa wanachukua muda mrefu sana kufika kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo unakuta shughuli za kiuchumi, kwa mfano kilimo, wanakuwa wanachelewa, na wakati mwingine hata wanafunzi wanapata changamoto sana.
Wanashindwa kufanya kazi zingine za maendeleo, anabaki baba peke yake. Kwa hiyo mama akiondoka, wakati mwingine anaondoka na vijana, kwa hiyo nguvu kazi inapungua pale nyumbani kwa sababu ya tukio tu moja la maji.
Naamini kwa juhudi ambazo zipo sasa hivi, mradi huu unahudumia sasa hivi vijiji viwili vile vile, kijiji cha Jomu na kijiji cha Nyambui. Lakini tunakwenda sasa kupata mradi mkubwa ambao sasa utahudumia kwa ujumla kwenye vijiji vyote 6, na wakaaji wangu wataondokana na adha ya maji. Adha ya maji itakuwa ni historia kwenye kata hii kwa mama, na fedha zimeshakuja ambazo sasa hivi mkandarasi yuko karibu kufika site.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Malengo ya serikali ni kutoa huduma ya maji kwa asilimia 95 mijini na asilimia 85 vijijini.
Kwa awamu ya kwanza pia katika bomba za usambazaji tumeweza kujenga mtandao wa takriban kilomita 8.1 ambao mradi huo pia umegharimu takriban milioni 905 ukiondoa kodi ya ongezeko la thamani. Lakini pia sasa tumeweza kuhudumia kwanza vijiji viwili ambao ni zaidi ya wakazi 11,000 wanapata huduma ya maji kwa hapa eneo la Tinde, ambapo ni kijiji cha Jomu na Nyambui ndio vinapata huduma hiyo Ya maji safi. Lakini pia sasa tuko kwenye mpango wa kutekeleza awamu nyingine ili tuweze kuvifikia vile vijiji 22 kulingana na usanifu wa awali wa tanki. Kwa hiyo kwa ujumla pia huduma ya maji kwa hivyo vijiji viwili tayari wanapata maji kwa 100% na kama nilivyosema hiyo awamu ya pili, awamu ya kwanza bomba za usambazaji imekamilika nayo kwa 100% na hivyo tuko katika mpango wa kutekeleza awamu nyingine ili sasa tuweze kuwafikia wananchi wote kama ambavyo tulikuwa tumekusudia katika mradi huu.
Lakini mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga SHUWASA, Mhandisi Yusufu Katopola, anasema mamlaka hiyo imejipanga kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji katika manispaa ya Shinyanga pamoja na maeneo ambayo mamlaka hiyo inatoa huduma inakuwa ni ya uhakika.
Itakuwa zaidi. Lakini pamoja na yote hayo, katika sasa kufikia yale malengo ya 95% mjini na 85% vijijini, serikali ya Tanzania sasa, serikali ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imepata fedha kutoka katika serikali ya Ufaransa zaidi ya shilingi bilioni 195. Hizi fedha zote zinaenda kufanya kazi kubwa tatu. Kwanza, tunaenda kuhakikisha Manispaa ya Shinyanga inaenda kupata huduma ya maji kwa 100% kwa maeneo yote sasa. Hakuna sehemu ambayo tutaiacha katika kata zote 17 za Manispaa ya Shinyanga. Lakini katika ile miji midogo ambayo nimeitaja ya Tinde, Dida na Islamagazi, na kwenyewe tunahakikisha ile miji midogo inaenda kupata huduma ya maji kwa sio chini ya 95% kwa sababu fedha zipo.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa na michezo, fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.